Ikiwa ni siku ya pili mkoani Kagera, Bodi ya Bima ya Amana imeendelea na zoezi la kutoa elimu juu ya Bodi ya Bima ya Amana kwa wananchi, hususan katika mikoa ambayo ziko benki ambazo zimefungwa kwa mujibu wa sheria kutokana na changamoto mbalimbali. Akizungumza mbele ya vyombo vya habari baada ya semina iliyowahusisha watendaji wa mitaa na kata leo mkoani Kagera, afisa kutoka Bodi ya Bima Beatrice Kalanga amesema pamoja na jukumu la kutoa elimu, Benki Kuu imeipa mamlaka bodi hiyo kufilisi benki ambazo mpaka sasa ni benki 9 ikiwemo benki ya wakulima ya mkoani Kagera.
Tuko hapa mkoa wa Kagera. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu juu ya Bodi ya Bima ya Amana. Mkoa huu sio wa kwanza ambao tumeanza nao. Tumeanza na mikoa mingine ambayo imeathirika na kufungiwa benki zao. Mpaka sasa tuna jukumu la kufilisi mabenki 9 kama Benki Kuu ya Tanzania ilivyotuchagua, kwa sababu ni jukumu lake kutuchagua sisi kufanya zoezi la ufilisi au mwingine yeyote ambao wataona anafaa. Tumeanza kwa mikoa miwili, mkoa wa Meru ambapo ilikuwa Meru Community Bank Limited, lakini pia tumetoa elimu hii kwa Njombe Community Bank, na sasa tuko hapa mkoa wa Kagera, Bukoba, ambapo ilikuwa benki ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited. Lengo kuu ni kuwapa kwanza elimu wananchi, lakini mwanzo kabisa tumeanzia na maafisa watendaji, maafisa maendeleo wa jamii, kwa sababu tunaamini ndio wanaoweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Tumewapa elimu, tumekuwa na warsha hapa ya siku mbili, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi ambayo ni leo, siku mbili, ili kuwaelezea vizuri kabisa juu ya nini maana ya Bodi ya Bima ya Amana, kazi zetu, lakini pia tumewapa ripoti yetu ya ufilisi tumefikia wapi,
Aidha, bodi hiyo imewataka wananchi ambao walikuwa ni wanachama wa benki ya wakulima mkoa wa Kagera ambao hawajachukua fidia ya amana yao kufika katika matawi ya benki ya Tanzania Commercial Bank yani TCB kwa ajili ya kupata fidia hiyo.
ambapo tumewaelezea kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited tumefilisi sasa na tumekusanya michango kutoka kwenye mali ambazo zilikuwa za Kagera Farmers, lakini pia tumeweza kupata hela kutoka ambazo zilikuwa kwenye mabenki mengine. Kwa pamoja hizi hela zimetumika kuwalipa wananchi hawa wa Kagera au wateja ambao walikuwa wa Kagera Farmers. Katika kutoa elimu hizi tumesisitiza zaidi, na ningependa kuchukua fursa hii kuwasisitiza wateja wote wa benki ya Kagera ambayo iko chini ya ufilisi wa Bodi ya Bima ya Amana ambao hawajachukua fidia ya bima ya amana waje kufata fidia hiyo. Jinsi gani wanaweza kupata fidia hiyo? Ni kupitia benki ya Tanzania Commercial Bank Limited ambayo tumeingia nao mkataba. Kwa nini tumechagua hii benki? Ni kwa sababu ina coverage kubwa na inafikia wananchi wengi kwa urahisi zaidi. Hatuhitaji mwananchi apate tabu kwenda kuichukua fedha yake ambayo aliweka kwenye benki ambayo imekwisha kufungwa.